Wakati tunasubiri simu.
Hello dadas, mimi ni binti wa miaka 23, nina mahusiano ya wanaume wawili. Mmoja na miaka 35, mwingine na miaka 26. Nashindwa kuchagua na wote naona ni potential kwangu. Msaada wa mawazo please.
Wapo kumbe watu wa namna hii mjini hapa.
Yeah, watu wako focus.
Okay, we're not judging.
Mimi yeah.
We're not judging.
We listen, we are
We
We don't
not
don't judge.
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 Mi namuelewa huyu binti kama nia yake ni kuolewa, kwamba ana option mbili.
Ndio.
Ndio.
Moja ina miaka 26, nyingine ina miaka 35.
35.
Na wote wanaokubali. Mtanziko alionao au dilema alionayo ni kwamba yupi aende naye. Sasa mimi kwa ushauri wangu umri usiwe kama criteria au usiwe kama kigezo cha yupi aende naye. Anaweza kuwa huyo wa 35 lakini mawazo yake kama wa 22. Alafu huyo wa 26 akawa na mawazo kama mtu wa miaka 40. Wewe angalia moyo wako unahitaji nini, vision yako ni nini, ni mtu gani unamhitaji kwenye maisha yako. Ziangalia hizo checklist. Kama zinatiki kwa 35 nenda naye, kama zinatiki kwa mtu wa 26 nenda naye. Lakini umri usiwe kigezo sana.
Naongea na Halima kutoka Arusha.
Halima kutoka Arusha, karibu sana, ulize swali lako kwa
Nilikuwa nauliza swali, niko kwenye ndoa sasa hivi ni mwaka wa 8 na nina watoto wawili, lakini shida ambayo ipo, mume wangu ananihudumia sawa vizuri, lakini japokuwa sio kikubwa kihivyo, lakini anatimiza majukumu yake kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Shida iliyokuwepo, hataki nifanye kazi.
Okay.
Unakuta saa ingine unamshauri kufanya kazi, anakwambia subiria nitakutafutia biashara ufanye, si nitakufungulia biashara, si hivi, maneno yanakuwa ni mengi, lakini siku zinazidi kwenda, unanikuta na mimi na familia yangu na wazazi wangu. Sasa unakuta nashindwa hata kuwasaidia, kwa sababu kila kitu kitakachotokea lazima umwambie yeye. Kwa hiyo unakuta kuna muda akikwama yeye, ina maana maisha ndio unakuta ndio yamedidimia hivyo hivyo, hakuna msaada wengine, kila kitu unakuta kinamtazama. Lakini ukimwambia masuala ya kazi anakuwa mkali, anakuambia utakuja kuzifanya hizo kazi mpaka uje uzichoke. Yaani anakuwa ni mkali kupitiliza, kwa hiyo inabidi unyamaze.
Wanawake wengi kwenye ndoa wanapitia na hiyo changamoto. Sasa ushauri wangu kwa huyu dada, kwanza kosa alilofanya ni kwamba walikutana akiwa na kazi alafu akakubali kuacha ile kazi.
Wanawake wengi wanapitia hili pia.
Wanapitia hiyo changamoto. Na kitu utakuja kugundua kwa nini wanapitia changamoto. Watu wengi hatuzungumzi haya mambo tukiwa kwenye mahusiano. Yaani kabla tukiingia kwenye ndoa hatuzungumzi kwamba issue ya kazi, nani atafanya nini, ile mgawanyiko wa majukumu. Lakini tukiingia utakuta mwanaume ana misimamo yake, na misimamo ya wanaume ya watu wengi inatengenezwa na background. Baba yake alikuwa hataki mama yake afanye kazi, naye anataka hivyo hivyo. Lakini kwa dunia sasa hivi sidhani kama ni kitu sahihi kutomruhusu mke wako kufanya kazi. Kama hutaki afanye kazi, basi mfungulie hiyo biashara ambayo anakuomba umfungulie, kwa sababu kuna leo na kesho, kuna watoto wanahitaji kukua, kuna wewe kuumwa, kuna wewe kupata changamoto kazini. Mimi nakushauri kama mwanaume unanisikia, usimkataze mwanamke wako kufanya kazi. Kama imani yako haitaki hivyo, basi mtafutie kitu chochote cha kufanya ili muweze kusaidiana kwenye familia. Sio jambo zuri kutegemea mtu mmoja kama nguzo ya familia. Kuna leo na kesho, kuna kuumwa, na mna familia na mna watoto. Kwa hiyo mi rai yangu kwa wanaume ambao wananisikiliza, tafuta kitu cha mke wako cha kufanya chochote, hata kama ataingiza 10,000 kwa siku, ni hela nyingi sana ya kusukuma familia.
Kabisa. Hata mimi namshauri.
Jifunze taratibu kuanza kuachilia vitu. Binadamu hakuna mkamilifu. Amekosea, kama ameomba msamaha, msamehe, lakini usimpe nafasi ya kurudia mara ya pili. Kwa hiyo tengeneza moyo wako cha kwanza kupokea hizo disappointment. Zitakuja nyingine nyingi tu. Tengeneza huo moyo kuanza kubeba hizo disappointment.
Mbona nyinyi?
Lakini pia ndoa, siri moja ya ndoa bana ni kusameheana. Yaani wewe utakosea, atakusamehe, na yeye atakosea, itabidi umsamehe. Kwa hiyo ni kusameheana ni principle namba moja ya ndoa, lakini pia usiamini kwamba unaishi na malaika. Huyo ni binadamu. Kama amegundua kwamba ni kosa amelifanya, msamehe.
Ndio.
Sometimes wanasemaga shetani anapita, msamehe, ila asirudie tena na uka entertain.
Maana mwingine ukimsamehe ndo anarudia.
Unaweza kapita
We.
shetani akapita tena
Tunarejea.
Haya, hello dadas, mimi nipo kwenye ndoa ya sogea tuishi, yani ya mahari tu. Shida yangu ni huyu mwanaume toka niwe na mimba ya mtoto wa pili hadi sasa mtoto ana miaka 2, hakuna cha tendo la ndoa. Na kila nikimuuliza kama kuna shida anasema hana, ila ndo sielewi nifanyeje, au upendo ndo umeisha? Naomba mnisaidie.
Ndio.
Tumsaidie kwa sisi.
Sasa nini?
miaka 2 jamani.
Saidie kidada watu.
Na bwana we.
Usiconclude tu kwa kusema ndio.
Mtoto wa pili.
Au labda mila ya desturi zao ukiwa unanyonyesha haruhusiwi.
Unajua kitu kimoja,
Mbona mtoto wa kwanza alikuwa anaendelea?
Unajua kitu kimoja ambacho watu wengi hatujui nafikiri na kinatugharimu, tunavooana wengi wetu huwa tunatamaniana. Yaani unamtamani, unamuoa. Sasa kama umemuoa au umekaa naye kwa tamaa, ile tamaa huwa inaisha. Ikiisha umtamani tena. Yaani unaona kama mzigo. Na hivyo tena ana watoto wawili unasema ngoja nitafute kitu kingine ambacho kitanipa faraja. Kwa hiyo tunatakiwa sisi sasa kabla tujaingia kwenye mahusiano tujiulize tu kwamba huyu mtu namtamani au nampenda. Huwa tunasema mwanaume anampenda mwanamke vile alivyomkuta. Yaani vile alivyokukuta ndio anakupenda. Sasa wengine baada ya kujifungua au baada ya kuolewa anajisahau. Kama alimkuta msafi anakuwa mchafu. Kama alimkuta hivi, kwa hiyo unavyobadilika unapoteza ladha na matamanio kwako. Kwa hiyo anakuoni yule ambaye alikuona mwanzoni, anamuona mtu mwingine ambaye hakuwa anampenda. Kwa hiyo sasa
Kama angekutana naye wakati yuko hivyo asingempenda huyo.
asingempenda yeye hivi.